الذي بعث بشرع كالشمس وضحاها وبقرآن كالقمر إذا تلاها وبسنة كالنهار إذا جلاها، فمن أعرض عنهما عاش في ظلمة الليل إذا يغشاها. يقول الله في حقه: يا حبيبي يا محمد، لو أن أولهم وآخرهم وإنسهم وجنهم سلكوا كل طريق واستفتح علي كل باب ما فتحت لهم حتى ياتوا خلفك يا محمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآية لقوم يتفكرون. بسم الله الرحمن الرحيم. قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها وتشتكي إلى الله والله يسمع تهاوركما إن الله سميع بصير. الذين يظاهرون منكم من نسائهم ما هن أمهاتهم إن أمهاتهم إلا اللائي ولدنهم وإنهم ليقولون منكرا من القول وزورا وإن الله لعفو غفور. والذين يظاهرون من نسائهم ثم يعودون لما قالوا فتحرير رقبة من قبل أن يتماسا ذلكم توعظون به والله بما تعملون خبير. فمن لم يجد فصيام شهرين متتابعين من قبل أن يتماسا فمن لم يستطع فإطعام 60 مسكينا ذلك لتؤمنوا بالله ورسوله وتلك حدود الله وللكافرين عذاب أليم. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. نزلت هذه الآيات الأربعة Fi qissa Khawla bintu Tha'laba ma'a zawjiha Aus bin Samit, kanat fi halati ghadab, qala anti alayya ka dhahri ummi, wa kana adh-dhiharu fi al-jahiliyya talaqan, fantalaqat al-mar'a ila rasulillahi sallallahu alayhi wa sallama watashku halaha wa hala atfalaha wa dha'afa zawjaha, thumma faraja Allahu kurbataha wa nazala alwahyi bibayana hukm bima waqa'a fihi min adh-dhuhar wa baqiya tashri'an ila yawm alqiyama. Nilikuwa nikipita kidogo maelezo ya aya hizi nne ambazo zimetangulia katika mwanzo wa sura hii kuhusiana na kisa cha wakazi wa Madina, mke na mume. Kuna bibi mmoja anaitwa Khawla bintu Tha'laba maa zawjaha Aus ibn Samiti al-Ansari, pamoja na mumewe anaitwa Aus ibn Samit, mkazi wa nchi ya Madina. Huyu mzee Ausi alikuwa kishakuwa mtu mzima. Mara nyingine watu wazima hukasirika mapema, mara nyingine utu uzima unakuja na mambo mengi, hukasirika mapema. Basi alikuwa na gubu lile la kiutu uzima la kukasirika. Siku hizo akamhitajia mkewe Khawla bintu Tha'laba, akaambia uridu kili firash, na kuomba uje tustareheke. Yule mwenzie akamwambia ana ala udhu, ana ala udhu, mimi nina udhu sasa hivi na nikiitizama saa tayari wakati wa al-asr. Ewe mwanaume, wacha kuniogesha janaba, baridi baridi hii. Wanazuoni wanasema hivi, mwanaume ana kitu kinachoitwa testosterone au ana fiber. Hizi testosterone ni vitu ambavyo vina tabia ya kuanzisha hisia kwa mwanaume, yaani hivi vinazalisha matamanio. Mimi mzungumzaji na nyie mustamiina, kila mmoja anavyo, ni njia ya uzima. Sasa testosterone zetu sisi ni 20 zaidi ya mwanamke, yaani kama mwanamke ana moja, wewe unazo 20. Kwa hiyo hakuna mashaka mwanaume ana tamaa. Zuyina linnasi hubbu shahwati minan nisa, mwanaume au watu wamepambiwa mapenzi ya kuwapenda wanawake, yaani wanawake ni mapambo, na sisi tamaa yetu ipo katika macho, katika kutizama. Unaweza ukawa unapita una shughuli zako, ukaingia ndani tu, mke wako akaokota kitu akasimama, ukaona baadhi ya athari, ukapata shauku, si ndio hivyo? Sasa zile testosterone zikifanya kazi, mwanaume anakuwa mwenye fikra ya kufanya tendo la ndoa. Kwa hiyo wataalamu wa miili yetu wanasema katika siha zetu kibiolojia, mwanaume zile zinafanya kazi, zinamsababisha anawaza tendo la kukutana na mke kwa siku mara 5 au mara 7, inategemea ile afya ya mtu.
Na kuna baadhi ya watu hujiapiza, mimi nina matamanio, naona nina jini mahaba ya akhi. Hiyo ni neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tena itakiwa mshukuru Mwenyezi Mungu. Kuna watu wanamaliza mizizi, wanamaliza walimu kwa sababu hawana neema hii ya hisia. Kwa hiyo mwanaume kwa siku anawaza ibada adhim ya tendo la ndoa mara 5 mpaka mara 7. Lakini mwanamke vile alivyo anawaza ibada ya tendo la ndoa kwa sababu testosterone zake chache, kwa mwezi mara 3 mpaka mara 5, kwa mwezi mara 3 mpaka mara 5. Hapa kuna different kubwa na kuna kibarua kikubwa mwanamke kuwa tayari kila saa kwa ajili ya mume wake. Inahitajika pia nguvu ya imani na uchamungu na ajue mume ni nani. Sasa kama mwanamke anaishi kimazoea ndani ya ndoa, hukuona we msumbufu na hukuona haina haja tena. Mara nyingine akaambia na wewe huna unachowaza mume wangu, yaani kila ukizunguka wenzio wanaenda kutafuta kazi, we kila saa unanitaka mie tu, umerogwa wewe, una matatizo. Mke wangu ndo maumbile yetu, kwa sababu huna pesa wewe. Starehe za maskini hizi si starehe za maskini, hizi ni starehe za mwanaume aliyokuwa sawa sawa. Fankihu ma taba lakum minan nisai mathna wa thulatha wa ruba. Sasa kwa sababu mna tamaa, mwanamke hana tamaa hizo, aolewe na mwanaume mmoja, lakini mimi na wewe tuoe wanne. Yani ukishindwa kiuwezo ndo utabaki na mmoja. Na wanaume wengi wameshindwa kuongeza wake, si kwamba eti tamaa yao haifiki, wana tamaa sana, ila uwezo. Na utamkuta mwingine ana wake wanne, wake watatu, mwingine ana mke mmoja, lakini yule mwenye mke mmoja alistahiki kuwa na wake wanne kuliko hata yule ambaye ana mmoja. Na ndo dini, kwa sababu tuko duniani na sheria zetu za leo tukawekewa limit. Lakini kabla dini hii haikusimama, Mtume kakuta baadhi ya sahaba, mtu kaoa wanawake 15, wanawake 10. Mmoja akaambia, vipi wewe unaye mke? Ambia ashara mra ya Rasulullah, nao wake 10. Mtume ambia taliqihun wakhtar minhunna arba. Sasa ndugu yangu, dini ishakuja mzee, wape talaka alafu chagua wanne unaowapenda zaidi, baki nao. Umeona maneno haya? Na si kwamba walikuwa wakimshinda, walikuwa hawamshindi. Na mwanaume, kwa taarifa yako, kadri anavyozidi kuwa na wake wengi ndo anavyozidi kuwa imara zaidi, kwa sababu hata kibaiolojia mtu anaweza kuwa na maumbile madogo kwa sababu hashiriki lile tendo mara kwa mara. Yaani yule ambaye anashiriki lile tendo ana idea kubwa, ana power kubwa kuliko yule ambaye ana time nyingi, pengine anasoma hafanyi lile tendo, unakuta mara nyingine kiungo kinanywea. Kwa hiyo yule mtu ambaye ni mume wa mtu na yule ambaye hana mke, asijidanganye ambaye hana mke kwamba da, mimi nitakuwa hatari sana, huyu keshakuwa na mke muda mrefu kachoka. Yule ndio stronger zaidi. Na alofuatilia afya yake baada ya kuingia ndani ya ndoa, mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, akutata maumbile yake yanaongezeka. Lakini mara nyingine akiongeza mke watatu wanne, anajiona ndo anazidi kuwa kidume, anabakia kusema mambo ya Mungu bwana. Ukiongeza mke kama anavyoongeza riziki, anaongeza na power. Haimaanishi hivyo tu, ni sawa, lakini mwanaume akipata vitu anavyovitamani anapata wazimu zaidi, anakuwa imara zaidi. Na wale ambao walishakuwa na wake wawili, alikuwa na uwezo mkubwa, msumbufu kwa kila mke, lakini alivyoacha mke mmoja anaona hata mapungufu yanapungua. Na yule mwanaume ambaye, wanaume ambao wamepitia hapo wananifahamu, anapawa mpaka mke wake ambia, mimi sasa sikuwezi, ongeza. Anaongeza mke mwingine, Na anamwambia bibie, sikugombana na mke wangu, nampenda na kila kitu tuko sawa bin sawia, ila jambo moja hahimili, hastahimili. Kwa hiyo kumpunguzia dhiki hii na kupanga uzazi, nikaona nikuongeze mke wa pili, angalau wahafifishiwe. Akiongeza mke wa pili kule anazidisha kasi mara mbili zaidi, mpaka mwanamke asema, sasa wewe kunanikomoa nini? Maana ya kuoa sasa? Mbona umezidi kuwa jabari kweli kweli? Hii ni neema ambayo Mwenyezi Mungu akikupa, mshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo wale ambao waume zao wanaongeza, si kwamba wao wamezeeka hawawi wazuri, haina maana hiyo. Sasa huyu mwanaume anapokuwa testosterone zimefanya kazi, matamanio yakazidi, basi homoni zake au gameti ume zake zinajaa, zinakuwa full. Zikiwa full haraka sana, ni pale Allah asema nisaukum harthun lakum faatu harthakum anna shi'tum. Sasa wake zenu ni konde zenu, mashamba yenu, mageti yenu, gonga mlango haraka sana uingie. Sasa ndo unamkuta mwanaume mguu mosi mguu pili, anaenda kwa mkewe, anamwambia uridu kili firash, sogea basi, manake injini imehiti, natakiwa rejeta ipate kupoa temperature. Sasa hapo mwanamke anaanza kukuambia mimi sitaki. Haya maneno ni mabaya kwa mwanamume na kwenye sheria ya kidini, maanake hata malaika hukuzomea kwa kukulani we mwanamama. Sasa huyu yuko hoi tayari. Sasa ulama wanasema mwanamume akiambiwa stop na sperms zishakuwa open, hawezi kustop, lazima zitoke. Ana kiu. Ushai kumuona mtu kiu kimembana kisha asema wacha tu nsinywe maji kitaacha chenyewe? Ushai kuona hiyo? Hakiwezi kuacha mpaka apate maji, mpaka apate maji. Na asipopata maji utamkuta atakunywa hata juisi, nimekunywa tu lakini kiu unaona ndo kama anazidisha. Sasa huyu ana kiu, ukimwambia stop hawezi kustop. Lazima tendo hilo atafute pa kulifanya ili wale wadudu wake watoke. Kama yuko mfanyakazi karibu, ndo ataanza kumtongoza na kupenda na kutaka. Lakini kama yuko shemeji, dada mtu au mdogo mtu, atamtongoza. Na yashawatokea wengi, wafanyakazi wengi sana washabeba mimba za matajiri wao. Lakini si hivi, ndo kipindi kama imani yake ni ndogo, anamtafuta mwanamke wa haramu, mchepuko. Wanasema kisaikolojia, wanasema hivi, katika uvumbuzi uliogunduliwa, wateja wengi wa wanawake makahaba ni waume za watu. Sasa wanaume wanataka mapokezi, wake zao hawako tayari kufanya vitu kama hivi. Sasa unaweza ukaambiwa maneno mabaya, na wapo wanaume anampiga mke wake kwa sababu ya tendo tu. Maanake mpaka asema sasa maana yake kukuoa we nini? Kwa kauli yangu hii sisemi matusi, ila nasema wanawake wasio wasumbufu, kwa sababu mume wako unavyomzuia anafikiri Mungu anaona ushakuwa mtihani, tafute mke mwingine. Hawezi kukaa hivi hivi. Yaani kama unavyomuona mtu asubuhi kanywa chai, asubuhi njai, mchana inauma tena na jioni, na mwanaume hivyo. Wanasema mwanaume anahitaji tendo la ndoa mara kwa mara, sio anahitaji tu, anahitaji mara kwa mara. Kwa hiyo hakuna ratiba. Asubuhi ulishapata dozi na mchana tena. Anasema usiseme hivyo wala usifanye hivi, usifanye hivi. Mwanamke asubuhi itakiwa uwe mama, kama sehemu ya mama mzazi kwa mume, uwe kama mama yake, mchana uwe kama dada yake, usiku uwe kama mcharuko wake hasa. Hapo ndoa itadumu, hakuna ujanja. Na usiwe na mdomo mrefu. Mwanaume huyu atulii, mwanaume huyu anahangaika, mume wangu anasali lakini mzinzi. Pia wewe una asilimia kubwa sana ya kuleta hiyo zinaa. Sinaona hata aya zilivyozungumza, azaniatu wazani, Zilivyoanza kutaja mzinzi ule asariku wasariqa, zilivyoanza kutaja wezi, walianza kutajwa wezi wanaume kabla ya wanawake. Lakini kwenye zinaa walianza kutajwa wanawake kabla ya wanaume. So mwanamke mwepesi kuileta zinaa akiwa hamdhibiti mumewe. Na huyu mume wako mpaka anakusaliti, kwani anafuata wanaume nje? Anafuata wadudu nje? Anawafuata wanawake kama wewe waliokuwa rahisi na warahimu kwake, ndo wanaowafuata hao. Wanasema hakuna mwanaume mgumu, hakuna mwanaume msaliti mbele ya mwanamke anayejielewa. Ndivyo sivyo ya akhi? Ndio maana unamkuta mwanaume na mke wake na watoto wanaishi nyumba ya kupanga, lakini ana mchepuko kamjengea. Utamkuta ana mke na watoto wanakwenda shule, wanapanda basi na daladala, lakini hapo mtaani kuna mwanamke kamnunulia kikorola anatembelea. Mwanamke wa haramu, kwa sababu yule kashajua huyu ni mume wa mtu anamtaka, kwa hiyo ataonesha ule ujani jike wake. Kwa hiyo wanawake hawafahamu haya. Tena mwingine anasema, mimi sikujua kama ukiolewa kuna kusumbuana hivi. Mimi ningejua wallahi nisingeolewa, unanisumbua kila saa. Tena mara nyingine ni mtoto mdogo, lakini anazungumzia wanaume wengine. Ufikiri wanaume wote wapo kama wewe? Wewe tu umewajuaje wewe? Na haya ni matatizo ya kutokufundwa elimu za ndoa. Bajeti za mambo ya harusi mengi, lakini bajeti za elimu ya ndoa hakuna. Sasa unamkuta mtu kabisa anasema mimi ningejua nisingeolewa. Sasa wewe ulikuwa unajua unaolewa, tunakuja kufanya nini? Lengo lako huyu ni mgonjwa, uje kumpooza injini yake. Sasa tizameni mambo haya si leo, tokea zamani. Aus bin Samit akaambia Khawla bintu Thalaba, uridu li firash, nimezidiwa mke wangu, na si lazima uzidiwe, sogea kidogo. Angalia mwanamke analeta sheria, na la udhu, mimi nina udhu ya akhi. Akaambia utachukua tena, we njoo na maana yangu. Si yale maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alimuona mtu akipita lile jicho baya, akajisikia vibaya, akarudi kwa mkewe Aisha radhiallahu ta'ala anha, akatoa wasia, mmoja wenu akitamanishwa arejee kwa mke wake. Sasa wewe unarejea, unafungiwa milango ile, nisaukum harthul lakum, ile fatu harthakum anna shitum, ile shitum, waendeni mpendavyo, inasimama wapi? Aya hii hawajaiona wadada? Japo maudhui yangu anasema ashaanza kuwashambulia wanawake. Kwanza darsa ya leo inawazungumza wanaume, ile imeanza hivyo na ni kuwasaidia kuwapenda. Sitaki dada zetu wasalitiwe, na kama haina haja kuongezewa mke mwingine wasiongezewe, si ndio hivyo jamanini? Si kheri. Sasa nisikilize mimi, usiongezewe. Akaambia mimi bwana nina udhu. Yule bwana akaambia udhu kitu gani? Hata nami nitaka kuswali, hiyo dini yako nasimamia mie, lakini njoo. Sio, unaona hadithi ya Mtume, mambo haya makubwa. Mtume ni daktari, fatua zake zinaendana na mwili na Uislamu ni fatara. Alisema la yajuz, haifai wala hairuhusiwi na sheria ya dini mwanamke antasuma akawa amefunga saumu ya sunna, alafu na yule mume wake shahidun au hadhirun, hayuko safarini, illa biidhnihi, mpaka amtake ruhusa. Yani saumu ni sunna, lakini hili tendo ni wajib, ni haki ya mtu. Angalia ibada ya saumu, sunna ya Mtume inaweza ikavunjwa mpaka na jambo hili. Mnaonaje? Mpaka wengine akasema kuna zile saumu za Ramadhani ni za faradhi, mwanamke lazima atadaiwa. Akahitajiwa na mumewe, yupo katika deni la Ramadhani, kama bado siku zipo, basi amstareshe mume wake asije akaingia katika majanga. Umeona habari hizi?
Kwa hiyo hizi ni haki zetu, na atakayekataa kuzitoa hutembea na laana. Maana mwingine, si mwili wangu umenunua, ulitoa mahari shilingi ngapi? Hicho kilaki chako tu, hujauzwa wewe, ni sharia, ni sharia, si kwamba uliuzwa. Sasa mtu nitoe mahari ngapi ndo niwe free sasa? Mahari niandikie nyumba ndo nitakuwa free kwako. Usijiuze, tafuta radhi za mume wako. Huyu bwana akakasirika, akamwambia Khawla, unaniambia hivi, umenizawiji au nimekuzawiji? Umenioa, nimekuoa. Tena huyu alishaanza kuwa mtu mzima, anahitaji tendo la ndoa. Ndio anasema ng'ombe hazeeki maini. Haya, akiwa kijana kama mimi na wewe itakuwaje jamanini? Akaambia bwana, ndio hivyo nishasema. Akaambia basi na mimi nasema anti alayya kadhahari ummi. Wewe mwenyewe utajihesabu katika wanawake wewe. Ukitembea kama umekatika center bolt, utafikiri nyoka, una hata kiuno wewe. Wewe si kama dadangu, yani mimi nikuguse wewe, una uzuri gani? Mimi mwenyewe nazuga maisha aende, nenda huko nitaoa mwingine. Wayaquluna qawlan munkaran min alqawli wazura, zikatoka kauli nzito nzito, akamtukana na matusi hayo kumfananisha, yani kaluqui ala ammati au khalati, akimaanisha kwamba yani nikilala tena na wewe jeuri fedhuli, nihesabie sawa nimelala na mama mzazi. Allah mwenyewe asema yalikuwa maneno machungu. Watu wa sheria wasema kana dhiharu fil jahiliya talaqa, hayo maneno kipindi hicho, hiyo ilikuwa ni talaka tosha, ilikuwa ni talaka. Alilia yule mama, ndio unaambia hivyo, mimi sina uzuri wowote. Yani mwanamke ili umuumize, mwambie sikukubali. Mwanamke anataka umpumbaze, umjaze, mke wangu we mzuri, mimi nina uzuri gani? Angalia nilivyokonda, mimi ndo napenda hivyo sasa. Yani Mtume pia alikuwa anapenda kuwajaza wanawake. Mnamkumbuka mama yetu radhiallahu ta'ala anha Sauda, alikuwa mtu mzima, meno yote asema shada kufami. Yeye mwenyewe kajishtukia, ambia ya Rasulullah, mimi nahisi nafsi yako haifurahi siku ya zamu yangu nahisi maanake ngozi iko hivi kizee. Sasa nikijikompea na wanawake wana tabia hii, akimuona mwenzie wivu, sasa vile alivyo nitapendwa mimi. Sasa awe Mswahili na sio Mswahili, ambia akashaoa watoto la kizungu, mimi kweli ananipenda huyu? Mwanaume hana hayo. Yaani kama ukiweka kwenye sahani tango, nyanya, pilipili, kila kitu kina utamu wake na kila kitu utakaule. Mwanaume ni mtaminifu, wewe jiamini, simama position yako. Basi Mtume sallallahu alayhi wasallam akaambiwa na bibi yule, mimi nakuruhusu siku za zamu, nenda kwa watoto wadogo, awe Aisha, awe Hafsa, awe Juwairia, nenda, lakini nakuomba tu usiniache ili nife niandikwe katika orodha wakeze Mtume Muhammad. Nakuomba usiniache mme wangu, ana ghayura, naona wivu, lakini nakupa ruhusa. Angalia Mtume alivyokuwa na hekima sallallahu alaihi wasallam. Akamwambia, sasa kwa taarifa yako, kinachoniumiza kila nikiziwaza pengo zako mi nakufa naoza kabisa, nazipenda. Na mtu mzima dawa, we una mambo wao hawana, kumrufaisha kimaanawia. Sasa kumbe ananipenda, wallahi nakupenda sana mke wangu. Angalia maneno mazuri haya, Karima ndo hizo, nakupenda ulivyo. Basi utamwona mwanamke, unanipendea nini hasa? Ataka useme, kwani unanipendea nini hasa? Pia macho yako, shingo yako, mguu wako, ulivyo, na hata jina lako. Hili jina tu mimi napenda sana. Akasema alhamdulillah, akajiamini.
Sidharauliwi, napendwa. Sasa mzee Ausi kwa hasira za utu uzima akamwambia, wewe huna chochote, utakuwa mwanamke wewe, mwanamke mwenyewe mchafu, mshamba, si nimekutoa kijijini tu, ushakuja mjini. Wanasema kuna baadhi ya dhambi si nzuri zikitendwa, lakini kuna baadhi ya mtu akitenda we mwenyewe utashangaa, hata huyu yani haikumstahiki dhambi hiyo, dhambi hazifai, lakini akiitenda mtu fulani aisei na kukera mpaka wewe binadamu, na kwa Mungu itakuwa zaidi bila shaka. Pombe si nzuri kulewa, lakini alewe vijana basi. Ukakuta kibibi kizee kikongwe kinadondoka barabarani kimelewa. We mwenyewe utashangaa, utasema mtu mzima ovyo. Yaani kuna baadhi ya dhambi. Basi pia kiburi si ungwana. Kiburi afanye mwenye pesa zake, japo hatumuusii uwe na kiburi. Utasema hela zinamshughulisha, au kijana, vijana bwana, kiburi. Lakini kiburi awe nacho mwanamke, utashangaa. Mwanamke hafai kuwa na kiburi. Na wanawake wengi wenye viburi ndoa zao zimevunjika, wanauza mandazi mtaani. Yule msuluhishaji asema, mama una matatizo wewe, hata mimi nimekushinda. Yaani anamtukana mpaka msuluhishaji. Muombe basi radhi mme wako, tusameheane, omba radhi. Ni muombe radhi huyu, utaachwa. Nani ache, nani ache, mpaka mnaashumu huyu ana mtu, hana mtu. Kiburi. Na ukiambia kwa nini mke wangu mgumu kuomba msamaha, asikia najisikia nataka kuomba lakini nashindwa. Mwanamke hafai kuwa na kiburi. Huyu mwanamke akatukanwa hivyo na mume wake, aliumia sana, alijisikia vibaya sana. Bila kuendelea mbele, kwa sababu mada yetu leo tunataka tujitengeze wa baba. Kauli ya Ausi bin Samit, kauli yake mbaya ilishusha suratu Mujadala, ilishuka qad samia kwa sababu ya kauli mbaya. Na hii kauli hii Mwenyezi Mungu kaisikia, qad samia Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha watashtaki ila Allahi wallahu yasmau tahawurakuma. Majibizano na kauli chafu alizisikia. Kwa hiyo nataka kutoa wasia mwanaume. Ukiwa mwanaume umetafuta mahari, umetafuta pesa, umetafuta chumba au nyumba, umetafuta kazi, ukaambiwa kwa nini unafanya kazi kwa bidii? Nataka niwe mwanaume bora, nataka nijitegemee, nataka nioe. Sasa kama unataka kuoa au ushaoa, ukisikia minal mu'minina rijal, katika wanaume kuna, katika waumini wako wanaume wa sawa sawa, rajulun muhammadiyun, waliokuwa kopi ya Mtume, mwanaume wa sawa. Jitahidi sana mambo matatu yasikushinde, vitu vitatu visikushinde. Mwanaume yote atakayeshindwa na moja kati ya hili, ndo kazi yake kuoa, kuacha au kukimbiwa na wanawake. Kuna watu wana hila nyingi sana. Hata kuna mtu mmoja leo alinitembelea, lakini simlaumu. Aliniambia, ustadhi, nimeoa mke wa kwanza akanisaliti, nikaoa pili akanisaliti, watatu tena akanikimbia. Yaani kuna baadhi ya wanaume wanakimbiwa tu. Mitihani ipo, lakini ukimbiwe na wanawake 9, una nini wewe? Utakuwa sawa sawa wewe? Bahati mbaya zipo, huoni wanaume wenzio, mtu ana miaka 15, miaka 20 yuko na mke wake wanazeeshana tu, huoni wivu? Sasa wewe ndoa miezi miwili mmeshindwana, miezi mitatu mpaka unakuwa na ila, yule kuwa kuacha yule, kuwa kuacha yule, yule msimpe mke. Hata wanaume wenzio wanakuogopa, unatia aibu Muislamu.
Ndoa anaishikilia mwanaume, sio mwanamke. Kwa hiyo ndoa ili isikushinde, zingatia thalathatu ashya, vitu vitatu visikushinde. Visipokushinda siku zote utang'ang'aniwa na wanawake, utachota nyoyo za wanawake, na wanawake wanapenda hakika kiama. Vitu vitatu ni vipi? Mfuko usikushinde, mdomo usikushinde, kitandani pasikushinde. Jambo la mwanzo, jaibun mahfadha, jitahidi sana kis haqibatun, mfuko wako usikushinde kwa mwanamke. Mfuko usikushinde, mfuko usikushinde, usimame juu ya khidma ya mwanamke. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika haki sita za mwanamke anasema, mlishe pale unapokula wewe na mvishe pale unapovaa wewe. Hakikisha kabisa mke wako unamlisha. Yani hata kama mwanamke ana uwezo, usibweteke ukawa Mario ukawa kibenteni. Hakikisha sana upate hata 200 ya kumpa mwanamke. Mwanamke atakudharau, atakuchukia, atakuwa hakupendi kama wewe umekaa tu unalelewa tu, huna njia yoyote. Wako wanawake sema, mimi mume wangu mzigo. Wapo hawapo? Mzigo huu sijui utaenda wapi. Ndugu yangu, kila siku ukitoka wife, we tafutie kanzu basi, angalia naenda na Ijumaa hii, si unajua tena mambo kusaidiana, kusaidiana nani? Mfuko usikushinde. Wanawake wengi za watu ukiona wamependeza, muulize, baibui zuri, simu smartphone umepata wapi? Umependezeshwa? Utasikia nimejipendezesha, nimeuza ndizi, nimecheza mchezo. Mpendezeshe asijipendezeshe, fahari inarudi kwako. Akipita, babu kiatu hicho vipi? Ambia usione vinagharamiwa hivyo, yuko mnunuaji. Na mwanamke huona fahari akienda kwao, kavaa hichi kavaa hichi. Wanasema mfuko usikushinde, using'ang'anie mimi bwana nimefika university na masters sijui ya biashara business, kwa hiyo natafuta kazi, huu mwaka wa pili hujapata kazi. Achana na karatasi zako hizo, uza hata machungwa kwenye mkokoteni ili upate pesa angalau kidogo, kwa sababu mwanamke atakiwa kugharamikiwa ni kitu muhimu sana. Mfuko usikushinde. Na wengi wamesalitiwa ndani ya ndoa kwa sababu ya mfuko umemshinda. Hapa itakiwa upigane, usichague kazi. Umepata fursa, wewe ni dalali, fanya udalali. Wewe ni dereva taxi, pigana. Unauza chipsi, wewe fanya chochote. Nenda hata kapewe kazi ya kupika, lakini mfuko usikushinde. Hii ndio heshima yako jamaa, ndivyo sivyo? Mwanamke ataka ukimpa aende sokoni na chenchi irudi, utafanyia mambo yako. Hiki ndo anachokipenda. Lakini mme wangu sina, nkaibe nkaibe. Sasa mme wangu kila siku huna tu yake, mimi ni muombe nani? Fanya subira, inna Allaha, subra njaa inauma, subra njaa inauma. Zamani za kale, zamani za kale wanawake mara nyingine ni kama watoto wadogo. Nilitoka asubuhi, nimetoka toka hivyo hivyo tu. Wakati nimetoka nikaenda zangu gereji, nikapiga spana, kikaeleweka, nikapata kama shilingi 60,000. 60,000 zamani miaka hiyo ilikuwa utafikiri ni 200,000. Nilivyorudi najua huyu bibie mchana hajala, ndo mwanzo mwanzo tumeoa hapo. Nikanunua vitu vizuri vizuri, chipsi, mayai na nini. Nikafika mpaka pale nikavificha nyuma ya mlango. Alafu nilirudi na maglisi yangu, kwa hiyo nikarudi kinyonge kabisa. Akamwambia vipi?
Nikamwambia Allah anatisha, hata 100 hujapata? Naam. Na wenzio pia hawajapata. Nikamwambia watakuwa wamepata. Unajua sisi watu wa dini tunatihaniwa tihaniwa kama mitume. Kwa hiyo we mtume. Nikamwambia inshallah tusomee maji suratu Yasini tunywe tutashiba. Ambia utaniua mimi siwezi. Nikamwambia amka basi tusimame kuswali. Ambia imani yenyewe ishakufa basi tena. Naona anaanza kulia, analia. Nikamwambia unalia nini? Basi na mimi nikamsaidia kulia. Akaamini hakuna kitu. Kisha nikamwonea huruma sana. Nikazunguka nyuma nikaleta vile vitu. Najua zile pesa zilikuwa 5,000 5,000, afu zilikuwa mpya. Kabia shika hiyo, shika hiyo ya kula kesho, ya kushika kesho kutwa mtondogoo na nini, chipsi, kawa mpya. Kafurahi kweli kweli. Akawa amefurahi. Alikuwa ashaanza kununa, ashakasirika, analia. Kwa hiyo mwanamke anakutegemea wewe, usimshindwe mke wako. Mara moja moja utakuta ukimwambia mwanamke, Mwenyezi Mungu anijalie kama nishafanya amali zangu nife, anakuwa mkali, usife kwanza mpaka tukuze watoto tujenge, nife mie, usiniachie tabu na watoto. Yani washazoea wao kupewa na ni haki yao. Kwa hiyo jambo la mwanzo, ndoa isimame sawa, wallahi mfuko usikushinde. Utaona hata ndani ya ndoa vipato saa nyingine, ukirudi ndani ya ndoa mambo yakizidi kuwa mazuri, unamkuta mwanamke anazidisha pia twaa, anazidisha twaa. Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa na wakeze 11, lakini ameishi nao ayana hai hivi wake 9, wake 9. Wafikiri wake 9 kulisha mchezo. Hizi familia hazikumshinda. Na si kwamba eti walikuwa wacha Mungu. Angalia Mama Aisha anapika chakula, mwingine ana matunda tu huko kayaleta, ugomvi ukaanza. Ina maana huyu anapika huku, huyu anakula hiki. Vitu vilikuwa vingi na walikuwa na furaha. Mfuko wa Mtume haukumshinda. Mtume naye alikuwa akitoa hela za matumizi, sio kwamba walikuwa kila hewa hawa. Na ili awalishe si kwa sababu yeye ni mtume, vinadondoka tu mbinguni. Alikuwa na mikakati na mipango mpaka akapata. Maanake wasema maisha ni kombolela, butua usaidie wenzio. Akaifeva familia yake mpaka akawa anasaidia sahaba. Sahaba wote walikuwa akishikwa na njaa anakimbilia kwa Mtume. Kwa hiyo alikuwa kiongozi wa mfano, na ukisoma historia yake alikuwa mpiganaji, kashachunga mpaka mbuzi. Wewe unaogopa kuuza machungwa kwenye mkokoteni. Mtume ra'yuhul ghanam, alichunga mbuzi, alikuwa anatafuta nini? Maisha, luqmatul aish. Mtume ashawahi kuwa tajiri yake mwanamke aenda kuuza nguo Syria huko ameenda. Mtume yuko vile unavyoona, nguo 100, 200, 300, 500. Mtume anauza nguo. Mimi na wewe tuko msikitini, Allahumma ihdina fi man hadait wa afina fi man afait. Haishuki hata 100. Haishuki. Jambo la mwanzo, mfuko usikushinde. Jambo la pili lililoshusha sura, wanasema mdomo usikushinde. Mdomo usikushinde. Mwanaume usishindane na mwanamke. Kiboko cha mwanamke, mpe kauli nzuri, mpe maneno mazuri, ongea uadilifu katika mdomo wako. Wanasema mdomo usikushinde, hata awe amekasirika vipi. Ukirudi nyumbani mpe salamu. Amekasirika, amenuna, we taraddad, rudia tu, nakupenda mke wangu, nakupenda, nakupenda. Wanasema kisaikolojia, mwanamke kila baada ya dakika 3 anasahau kama anapendwa. Kwa hiyo ili neno itakiwa liwe mara nyingi sana, nakupenda, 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 pole mke wangu, usijali, yatakwisha. Mpe hope, mpe amal, letee kitu fulani, huna uwezo, mpe insha Allah. Sio niletee machungwa, nkaibe, nkaibe. Mwanamke baya sana wewe.
Alafu unatoa haya vile Allah asema wake zenu ni maadui zenu, hajakosea. Utaka nkaibe? Ambia insha Allah, mme wangu fanya mpango mwaka huu tununue usafiri. Hapo una chumba kimoja, angalia wanawake balaa. Ambia mke wangu, usimwambie si hatutonunua, tumia akili, mwambie sio usafiri wa gari, niombee Mungu hata mwaka huu ikiwezekana ninunue ndege kabisa. Basi unamkuta anafurahi. Kauli Aus bin Samit ndoa yake mpaka Mtume akasimamia na Mwenyezi Mungu akaingia kati. Ndugu yetu kauli ilimtoka, ilimshinda kauli. Wanaume wengi kwa bahati mbaya, malasaf, tuna maneno ya kujeruhi, ya kuumiza, tuna maneno mabaya. Yani unamkuta mwanamke subhanallah, anavunja chupa ya chai, linatoka tusi la mamake mzazi, anatukaniwa baba yake. Hey, chupa ya chai imefikia thamani kiasi hicho. Alafu mwanamke tabia yake, ukimpa maneno mabaya huwa hasahau. We mpaka siku fulani uliniambia, kumbe hunipendi. Unasonya, unatukana, mdomo unashindwa kucontrol. Hata ukiwa na hasira, cool down, usibwate. Na Mwenyezi Mungu alivyomuumba mwanamke hawi sawa, anayekuwa sawa ni mwanaume. Yaani akiingia katika periodi, ule ujanajike wake unakuja, anakuwa mwendazimu, mwendazimu, mkorofi. Sasa wewe siku zote mwanamke ana siku zake sawa, eh? Na siku nyingine si zake. Akiwa kwenye siku zake ana tabu, yaani zikiingia tule mzunguko anakuwa ana shida, ana tabu sana. Lakini mwanaume siku zote ni zake, lakini mwanamke ana siku zake, zingine si zake. Zile ambazo si zake, kama ni 27 ndo anakuwa sawa kidogo, anakuwa ukishauriana naye kama mnaendana. Akiingia kwa siku zake katawala, unakuta leo anakuwa mkali kidogo tu, ana paniki. Hata ukamwambia wewe vipi, nitakupiga, niguse, hata mimi nakupiga, utakapiga na mimi nitakuacha, niache sasa hivi, niache, niache. Wewe unaomba talaka kwa nguvu zote. Usimlaumu, tambua unaishi na wale watu ambao Mtume asema mbavu zao zimepinda, wapo kwenye siku zao, yuko siku za hatari. Mdomo ukikushinda, kilima cha talaka kitatoka. Ukisikia rijalu qawwamuna ala nisa, wanaume ni wasimamizi wa wanawake. Bima faddala Allah, hapa tulipopewa tafdhila, fadhila tulopewa sisi ni mambo mengi, miongoni mwayo sisi ndio tunaoa, mwanamke haoi. Hii ni heshima kubwa. Kwa nini mwanamke haoi? Kwa sababu yeye hawezi kuichunga ndoa, ana mapungufu baadhi ya siku, atavunja ndoa kila akiingia kwenye mabonde ya siku zake. Lakini kitu cha pili ambayo ni fadhila kwetu sisi, sisi ndo tunatoa talaka, mwanamke haachi. Kwa nini sisi tufadhilishwe na Mwenyezi Mungu tukasema alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ametuamini siku zote nzetu tuko sawa? Yani mwanaume hawi kisirani. Akiwa kisirani eti kwa sababu ya mwanamke huyo ana matatizo fulani fulani, lakini mwanaume siku zote yuko sawa. Na ushahidi si unaona hata katika tendo la ndoa, mwanaume siku zote nzake. Kuna kipindi mwanamke hayuko sawa hata katika tendo la ndoa, hahitaji. Wanasema hormones zake ziko karibu na feeling zake. Akiwa hajifeel well, anajisikia bad, anajisikia vibaya, basi muda ule ule hana hisia. Mfano akajihisi mwanae anaumwa, mtoto anaumwa, ana joto, akwambia mume wangu njoo tufanye tendo, hataki. Lakini kwa sababu wewe siku zote nzako huna muda. Ukiamka asubuhi, mwanaume halisi akiamka asubuhi, bunduki yake imesimama kweli kweli, na isiposimama analalamika. Na muda huo huo njoo, yuko tayari, hana time. Hata ndani ya sala akapitiwa na mwanamke, utamkuta anadhalilika. Ndio pale unamkuta mtu anamuita mkewe, njoo basi. Mwanamke ambia, we mtoto anaumwa, we umuoni mtoto anavyoumwa, babu fulani huna hata huruma. Na we unang'aka, mtoto ashapewa dawa na amelala usingizi. Mtoto kuumwa inakuhusu nini wewe?
Anaweza akafa jirani tu, msiba hapo, mke wako ambia wewe watu kumefiwa leo, ambia sina tusu nini, msiba kitu chengine. Ndio maana kwa sababu mwanaume hana siku zake mpaka siku za haji. Mwenyezi Mungu akamuonya mwanaume, faman faradha fihinna alhajj fala rafatha wala fusuqa wala jidala. Unaona rafatha limeanza mwanzo, fala rafatha wala fusuqa, sawa. Arrafatha ni tendo la ndoa, si ndio hivyo eh? Kwa sababu kule uhilla lakum lailati siyam arrafathu ila nisaikum. Kwa hiyo alokwenda hija tunamkataza asianze matatizo. Hii habari hakuna. Mwanaume kaenda hija ashatiania, yani nikifika pale Maka kwanza anatwanga pale pale mambo kutia baraka. Kufika pale Mwenyezi Mungu akamwambia koma hapa, tulia. Hapa tumezinguliwa hapa, haya tutastahamili. Ramadhani ambia uhilla lakum lailata siyam, usiku ndo mtafanya, mchana hakuna, hakuna mchana. Ina maana mwanaume siku zote yuko hivi, siku zote yuko sawa, lakini mwanamke hawi sawa. Na ndio maana Mwenyezi Mungu hasa akimuingiza kwenye kipindi cha periodi, nawe anakwambia fa'tazilu nisaa fil marhidh. Hapa unaweza ukamtaka akiwa mchafu, hata akili haiko sawa, mara nyingine anapata joto, anaumwa, akakutukana bure ukaghadhibika. Hata hichi kipindi ambia usimsogelee, mwache, mwache mpaka amalize, usimsumbue sana, mwache, hayuko sawa. Hata mambo ya msikitini asije kwanza kuswali, mwache apumzike na hizo swala zenyewe. Hata hizi saumu siku hizi hayuko sawa huyu, aweza akaumwa na njaa akakufuru. Sasa mambo gani ya kuumwa njaa? Hayuko sawa, mwache, mwache. Kwa hiyo tunakubaliana kuna kipindi hayuko sawa. Sasa we ushaambiwa mtu hayuko sawa, we uliokuwa sawa, kwa nini unajifananiza naye? Utashindwa kumuongoza. Kwa hiyo kauli isikushinde. Wanasema jambo la tatu pia ambalo nalo ewe baba lisikushinde, na hili ni jambo muhimu sana, kitandani pasikushinde. Kitandani pasikushinde, ikhwa. Pamoja tumesema mwanamume ana testosterone nyingi, ana matamanio. Kuna vitu viwili, shahwa, kuna shahwa, kuna matamanio na kuna ladha, vitu viwili tofauti. Hata yule mtu ambaye amepata maradhi hawezi chochote tena kwa wanawake, kisha kuwa mtu mzima, lakini hisia na matamanio makali anayo. Si kwamba kwa sababu huna nyama eti huna meno ya kula nyama ndo hutamani. Unatamani. Hizi nyama zinaniuma roho za biriani hizi, kula sina meno zinashinda. Maana yake ndo hivyo. Hebu niambie mtu mmoja, au huyu bwana huyu ana mapungufu ya kina baba, hana nguvu tena. Haya, tumuone ainamishe macho, hataki hata kuangalia wanawake, hayupo. Bali unamkuta mtu akizidi kukongoroka ndo kila saa, we mzee unayaweza haya? Ndio roho haikongi, roho haikongi, tamaa inakuwepo, tamaa inakuwepo. Sasa mwanaume ana tamaa, lakini hana ladha ya kumshinda mwanamke katika jambo hilo. Mwanaume ana ladha moja tu, 1%, na haya ni maneno ya Mtume sasa. Lakini mwanamke ana ladha 99, ana 99%. Hii ni hatari. Kwa hiyo pia hapo kitandani baba pasikushinde hapa. Unaweza ukajitahidi mfuko ukawa haujakushinda, kawa una nyimbo nzuri za kumwimbia anapenda, lakini hapo kisukari kimekutafuna, lakini hapo pressure BP kubwa kubwa, lakini hapo ulcers, magonjwa madonda ya tumbo yamekutafuna, hauko sawa. Hapo napo pakikushinda, hii ndoa inaweza ikaleta shida kubwa sana. Pamoja mwanamke anachukua distance kubwa, anaweza akakaa miezi mitatu ndo kitendo hichi akakiwaza, lakini pia kikishaanza kuwazika kinamsumbua kweli kweli, na hana tiba. Lazima alipokuwa mwanamke kwao, babake alijitahidi mambo mawili hayakumshinda. Mdomo haukumshinda, alikuwa akimpa kauli nzuri za hope za amal binti yake, utakuwa mwanangu, utaolewa mwanangu, Nitakusomesha. Alikuwa akimpa maneno mazuri, mdomo haukumshinda. Lakini pia mzee alijitahidi mfuko usimshinde, kamsomesha binti yake, kamlisha. Lakini kuna kitu kimoja hakiwezi. Akaona sasa amtafute maalimu fulani amsaidie, nicho cha kitandani. Sasa ukija pale ndo anakupa mkono, uzawijuka na kuuzesha bima amara Allah bimsaki bimarufi na utasrihum biihsan. Vile anavyokupa mkono, maana yake ndugu yangu we, nimemlisha, nimemvisha, nimemnywesha, nimemsomesha, lakini kuna shughuli moja mi siwezi, naomba unisaidie hiyo shughuli. Si ndio hivyo jamanini? Sasa hiyo kazi na we huwezi inakushinda, inakushinda. Ikikushinda hii utakimbiwa. Haya mambo matatu yaende sawa. Na vitu kama hivi vyote vinahitajika juhudi, sio ujiachie achie. Hakuna maisha ya kujiachia. Usipofanya juhudi, mfuko utakushinda. Usipokuwa na timing, mdomo utakushinda. Na hili jambo nalo, kwa sababu ni jambo kubwa, litengezee mazingira. Ulama wanasema usingizi ni tiba. Wanaume wengi hawajali usingizi, tena kwa mambo ya kipuuzi. Amkuta mtu yupo kwenye mipira mpaka saa 8 za usiku, na unamuuliza shekhe, wewe unalala saa ngapi? Saa 2. Ah, shekhe, nimekuwa kuku ya akhi, mi saa 6, saa 7, unaamka saa 10 nipo kibaruani. Analala masaa 3. Ulama asema huyu baada ya muda fulani atakuwa anapoteza uwezo wa tendo la ndoa, atavunja ndoa. Mtume sallallahu alaihi wasallama ametuwekea dua za kulala na akatusisitiza tulale mapema. Kana yakrahu alkalamu baada al-isha, alikuwa mtume wa hadithu baada yutawilu al-isha, pengine yuakhiru al-isha, akichelewesha isha kama watu ni wachache. Wakiwa wengi watu msikitini, alikuwa hatizami time kama leo, anasema jamani, watu washaja, kim kim sala, kim sala. Ikikimiwa sala, alikuwa anakataa kupiga stori baada ya isha, hapendi mazungumzo. Akimkuta mtu nje ya msikiti, wewe unasubiri nini? Ah, ni nyumbani, nyumbani. Mtume akifidia usingizi ni ibada, na isitoshe usiku mpaka mchana akatuletea kailula. Kuna usingizi pia Waislamu wanalala, lakini pia maji, mtu anywe maji mengi ya kutosha. Pia mtu asiokunywa maji afya yake itadhoofika. Almu'minu qawiyyu khairun wa habbu ila Allah, muumini alokuwa stronga katika mambo yote ni mbora kwa watu na kwa Mwenyezi Mungu, min almu'mini dhaif, kuliko mnyonge. Mtu asiokuwa na tendo la ndoa pia ni dhaifu, ni dhaifu. Naomba kesi zote, lakini si kesi hizi. Mtoto wa watu anarudi kwao, kwa nini anarudi? Mimi mume wangu hajiwezi. Hii ni udhalili mkubwa sana. Kwa hiyo watu wote, shekhe aenda kusalisha yule mbovu bwana yule, inna lillah, mbovu kamrudisha mtoto mdogo kabisa, hata hajamzalisha. Unapata unyonge, unapata unyonge. Wakasema pia ulama, kitu chengine kinachotufelisha an-nadhara bishahawat, kutizama kwa kutamani maasia. Ukitamani sana wanawake pia pawa inakwisha. Na hapa sisi hatuna kimeme, hatuna breki, macho hayashibi. Ridhika na mke wako. Ghadhul basar ni Allah asema kulli lilmu'minina yaghuddu min absarihim. Wengine wanakosa nguvu za kiume kwa sababu ya kuzini wake za watu, wametegeshewa sihiri na zikawapata. Kwanza umemwasi Mwenyezi Mungu, utegemea ndo unasuke. Watu wengi, mimi nishai kukutana na binti katika counseling, analalamika, vipi? Ambia, mbona umeachwa mdogo? Ambia, naam, hatukuwa na ugomvi na mume wangu tena, alinikuta mwari akanifundisha mambo yale, nilimpenda. Kwa nini mmeachana? Alinisaliti akatembea na mke wa mtu akawezwa. Umeona maneno haya? Sasa tutaishi vipi? Kila siku analilia mimi, akawezwa. Pia zinaa inatukosti, tembea hovyo na mabinti za watu, inapoteza pawa pia kwa kina baba. Naam, inapoteza kwa kiasi kikubwa sana. Lakini pia Al-amal, watu kufanya kazi. Mtume ana maneno makubwa, alimwambia Uthman bin Madhun, wa'ati dhi kulli haqqin haqqahu, kila kitu kina haki. Pia mtu kufanya kazi bila kurelax, yani mtu hana muda wa mapumziko, yani akiingia 11 asubuhi japo ndo kuitafuta shilingi, sio hivyo, punda kasingiziwa, piga kazi mpaka saa 4 za usiku, hana hata dakika 5 ya kupumzika. Hilo nalo ni tatizo. Mwili ukishindwa kurelax ni tabu, lazima mwili upumzike. Si unaona watu hata katika Badri walipumzishwa tena na usingizi, yughashikumun nuas idh yughashikumun nuas, mlifunikwa na usingizi ndani ya vita. Mtume alikuwa sasa katika vita, walimaliza kupigana akalala chini ya mti amepumzika, sahaba wanarukaruka, ikapumzika, sema ngoja nijipumzishe. Ndo akaja bedui mmoja akamshikia Mtume panga akamwamsha, akamwambia man yamnauka minni ya Muhammad, sahaba zako hapo kule, mimi nakuua, nani atakuzuia na mimi nakumaliza. Alimkuta amepumzika. Mtume ana relax, anajua huu mwili huu haujengwi kwa matofali, unajengwa kwa kuzingatia afya, health. Mtume Allah, Mwenyezi Mungu tu atakayelinda na wewe. Yule bwana kukatokea kitu kama shoti, panga likamdondoka. Kisha Mtume akalishika yeye panga, ambia sasa zamu yako, amani yamnauka minni, nawe nani atakaye kunusuru? Akaambia kuwa mtekaji mzuri basi Muhammad. Muhammad, we mtu mwema, mwingi wa kusamehe, rafiki yangu. Naam. Na wanasema mtume mmoja alikuwa na nguvu za watu 50. Usione jambo la kuwa stronger kitandani ni jambo hovyo, si jambo hovyo. Peponi huko mtu mmoja atapewa nguvu za watu 100, watu 70 peponi. Ina maana hata peponi watu watapewa power hiyo. Hili jambo linashughulisha sana. Lakini kitu cha pili, kuacha kula vyakula vya sunna. Lishe yetu haifanani na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hatuli vyakula asli, wanasema halawa. Mwanaume asiwe mtu wa kula vitu vitamu vitamu sana. Utamkuta sukari, chai yake sukari, mara chokoleti, mara vikababu vina sukari tosha. Mwanaume ni mwiko, hii itakuathiri wewe. Usile sana vitu tamtam, halwa sana. Uwe na mzani basi, utakwenda na maji. Kula komamanga, tunda zuri. Kula asali pamoja na parachichi, hii ni afya kubwa. Maizun, ndizi wanasema tena ina vitamini B complex. Kula hiyo inasaidia sana, ndizi inakuweka vizuri katika afya yako. Lakini si ndizi peke yake, yuko samaki pweza pia anasaidia kweli kweli. Lakini kuna labanul ibil, maziwa ya ngamia, vitu muhimu hivi, usikose vitu kama hivi. Lakini pia wakasema kuna batikhun, ima bitikh, watermelon, hasa zile mbegu zake, nakhla, tikiti, kula mpaka zile mbegu zake usiache, na kunywa maji kwa wingi na kulala mapema, pamoja na ghadhul basar. Lakini pia wanasema tukithirishe kutenda ibada ili tusizembee tukaingiwa na jini mahaba. Pia naye anapoteza habari hizi. Mtu akiwa ameingiwa na mdudu wa jini mahaba, subhanallah, hawezi tena hizi habari. Kwa hiyo muumini, miongoni mwa vitu vinavyomsababisha awe stronger kitandani pasimshinde, pamoja na kuwa na juhudi kutenda ibada zake, adhkar sabaha wal masaa. Vitu vitatu mwanaume visikushinde, uwe mbunifu ili upate kuitunza ndoa yako vizuri kabisa. Mwanamke ambaye anapata matunzo, anapendwa, anabembelezwa, huyu mwanamke huwa bora na huifurahia ndoa yake. Na Mtume akasema, wewe ndo utakuwa mbora wa watu. Ukisikia khairun nas khairukum man taallama alqur'ana wa 'allama, mbora wenu atakayejifunza Qur'ani akaifundisha mwingine. Lakini mbora haishii hapo, asema khairukum pia khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli. Hata mbora wenu mwingine ni yule atakayekuwa mbora kwa mke wake nyumbani.
Kwa familia yake nyumbani, na mimi ni mbora, na mdomo usikushinde. Mtume asema wa altafahum bi ahli, akawa mpole kwa familia yake. Huyu ndio mtu mbora huyu, awe mtu mbora, awe mzuri, kwa sababu familia ni jambo muhimu sana, sio kitu rahisi Waislamu. Nabii Allah Adam alivyoumbwa alikuwa free, lakini baadaye alivyoongezewa mwenza, nisikilize vizuri. Adam alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam, lamma udkhila aljannata, alivyoingia peponi alikuwa na elimu yake. Cha mwanzo kabla hajaja huyo Hawa umma albashar, alikuwa ni alim, ni a'lama nnas, fuqaha, ni afqaha nnas. Alikuwa ametakharaj na mwalimu wake ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alikuwa na vyeo vikubwa mpaka akaamrishiwa kusujudiwa ile sijida kama tunavyomsujudia Mwenyezi Mungu, akasujudiwa kiumbe. Unaona ni sharafa ndogo hii, maana sijida za viumbe zilikuwa mbili tu ndani ya Qur'ani na zimekatazwa tena baada ya hapo. Nabii Allah Yaqub kumsujudia Yusufu, fakharu lahu sujada, na malaika wote kumsujudia baba yetu Adam. Kwa hiyo alikuwa na martaba na vyeo, alikuwa na nyota Adam, na Mwenyezi Mungu alimtetea hata kabla hajamuumba. Malaika asema atajalu fiha man yufsidu fiha, huyu atakaye kuja kufanya fujo huyu. Mwenyezi Mungu asema inni a'lamu ghaiba samawati wal ardi wa a'lamu ma tubiduna ma kuntum. Aya zinakwenda kama hivyo. Mimi najua ghaiba samawati wal ardi, lakini katika aya nyingine anasema inni a'lamu ma la ta'lamun, najua msioyajua. Mmemtuhumu huyu atakuja kuua watu, lakini mimi nasema huyu namtetea, mgongoni mwake watatoka mitume, watatoka auliya Allah, watatoka salihin, watatoka shuhada, watatoka ulama, watatoka watu wema. Kwa hiyo mimi najua msioyajua, msipinge tu. Wenyewe wakasema liyakhluqa Allahu ma yasha, haya mwacheni aumbe, lan yakuna khairan mithluna, hawezi kuwa mbora kama sisi. Mwisho akawa mbora, na alokataa kumsujudia akalaaniwa siku hizo mpaka leo. Alikuwa na cheo kikubwa, cheo chake akaingizwa kwenye bustani, ambia nenda peponi. Alipoingia pale akaoneshwa anharum min asalin musaffa, akaoneshwa mito ya asali, mito ya maziwa, mito ya mvinyo, akaona kila ladha katika pepo. Lakini wakati huo heshima yake ni ya hali ya juu, hakuna zaidi yake Adam. Na Mwenyezi Mungu anampenda, na Mwenyezi Mungu vyote ameviumba baina kafu wa nun, kila kitu kakiambia kun fayakun. Ama alivyomuumba Adam hajasema kun fayakun, alimuumba kwa mikono yake miwili. Sijakufuru. Mtume sasa anasema wa khalaqa Allahu Adama, Mwenyezi Mungu alimuumba Adam kwa mikono yake hasa. Mwenyezi Mungu huwa anaongea kwa mifano ili tupate kuelewa, haina maana kwamba ana mikono miwili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kupitia jambo hili, ndugu yangu Muislamu, alivyoumbwa Adam, baadaye Mwenyezi Mungu alimuona amletee mwenziwe, akaambiwa Adam, sasa wewe tunakupa mwenza. Angalia hapo, huyu tunaokuletea ana mtizamo kama wako, ana maoni kama yako, anaona kama wewe sio mnyama na pengine ana upeo kuliko wewe, lakini tunataka tukukabidhi umuongoze. Umeona hii shida hii hivi sasa, ukipewa zizi la ngamia 100, ng'ombe 1000 uwachunge, utaweza, hakuna shida, umewazidi ufahamu. Unaona walimu darasani si wanasomesha watoto wadogo? Ushai kumwona mtu anasomesha wazee tu, anaelekeza wazee tu, anawachapa wazee tu? Ushai kuona mtu mzima kwanza ukimsomesha yuko mahali mchande, kama utaka ujipange, una Ingilishi zako utakaomsomeshe, kwanza ujipange, heshima yake, adabu yake, wala uweze kumkaripia, mtakosana muda huo. Naambia shekhe, nitakutia mikwaju, usitaka elimu, mambo yataharibika. Sasa unapewa mtu mzima, halafu Mwenyezi Mungu wadhribuhun, Anakwambia nakupa mtu mzima ana akili kuliko wewe, lakini tena nakupa na bakora umuongoze, ikishindikana utie bakora. Ufikiri ni kitu rahisi jitu zima ulitie bakora? Sasa ndo ukapewa mwanamke sasa, yaani umepewa kesha kwa mtu mzima. Kwa hiyo Waislamu, sasa huyu akapewa Adam kiumbe mwanamke kwamba amuongoze, amrekebishe. Ufikiri ni mtihani gani kapewa kumuongoza mtu mzima ambaye naye ana mtizamo wake, naye ana sheria yake. Kwa kweli alimchukua mkewe na kumuongoza, lakini kumuongoza mke kuna kazi kubwa. Kwa sababu ya kupewa mke wake huyu, ndo mwanzo pia naye akamkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu alishamwambia wakula minha ragadan haithu shituma wala taqraba hadhihi shajara, fanya kila kitu fujo zote kwa hekima yangu na busara yangu, na kuonya vikali mti huu usiusogelee. Akamwambia inshallah mimi tena siwezi kusogelea ya Rabbi. Lakini shetani akaja kumtia wasiwasi pamoja na nyoka katika pepo ile, wakaambia Adam, ukila hamna ubaya, utaishi milele na utajua siri nyingi ambazo sisi tunazifahamu kwa Mwenyezi Mungu. Adam akasema hapana, nishakatazwa na mimi najua wewe unanighuri. Lakini mkewe yuko pembeni hapa, ambia mume wangu tuonje kidogo. Unasema tuonje, utaonja uonje, unanipenda unipendi, mfano wake kama vitu kama hivi. Fazallahuma shaitan, akawatelezesha shetani. Lakini baadhi wanasema pia pawa kubwa mke wake huyu, madai yake aliyoyang'ang'ania, kwani hebu tuone hata kidogo, afu tuone itakuwaje. Sasa baada ya pale anaingia kidogo Adam akajikuta ameasi, sema la haula wala quwwata. Kwa kweli mwanaume itakiwa uwe na msimamo, uwe mjanja, uwe na mbinu, usiwasikilize wanawake, utapotea. Tayari nishavunja uhusiano na Mwenyezi Mungu na mimi nimefadhiliwa hapa. Unaona hata wale watu ambao anasema mtu akiwa mlinzi katika kampuni fulani, akiwa anamiliki silaha haruhusiwi kuvuta, kwa sababu anaweza akawekewa sigara ndani yake kwa hakuna madawa. Lakini pia haruhusiwi kuongea na mwanamke, kwa sababu anaweza akatumwa mwanamke akafanya starehe pakaibiwa, kwa sababu mwanamke ni kitu chengine. Ningekuwa na msimamo, na hiki ninachokifanya kinaharibu nyumba yangu na nyumba ya huyu mwanamke. Adamu akasema sasa hapa sitafukuzwa hapa, unaona tulichokifanya hakina faida. Niliambiwa nikuongoze, ina maana wewe utakuwa unapotoka baadhi ya saa, hauko sawa Hawa. Sasa mimi baada ya kukuongoza nimekuachia na mimi nimejiponza. Lawama haisaidii. Mwenyezi Mungu akamwambia alam nahaitukum antilkuma shajara, hamjakatazwa, sijakuambia mara ngapi na kuonya, wala taqraba hadhihi shajara, wala taqraba hadhihi shajara. Tena sio wewe peke yako, na mkeo. Nimekupa mke, nimekuambia skuna anta wa zawjuka aljanna, stareheka hapa kwenye bustani na mkeo, nimekupa ustareheke, lakini umuongoze kwenye huu mti usile pamoja naye. Yes, sijamwambia, nilikwambia wewe, wala takraba, nilikuwa naongea na wewe Adam, khitabu yote wewe, so wewe ni mwanaume, kwa nini mmeula huu mti? Alikuwa Sayyidina Adam anakimbia kimbia peponi, kila pahala anajificha, ambia tafarru minni, mimi nakimbirika, fa aina almafar, haya unakimbia wapi sasa? Ihbitu minha jamia, naam, toka, nitoke tena, ihbitu, ondokeni, sitaki tena kuwaona hapa. Mimi nimekuamini we mwanaume una sifa ya urujula, unashindwa. Kwa hiyo ya Rabbi, sio kwa hiyo nakupeleka sehemu ambayo huijui, na huko hakuna tena kusogezewa kila kitu ule bure, free of charge, utaenda kufanya kazi.
Rehema yangu tu, fa imma yatiyannakum minni huda, nitakupa tu mwongozo, instruction, hidayati, nitakushushia dini, ndio itakuwa salama yako. Lakini kula kisofti softi na raha hakuna tena, utapata tabu huko na pengine ukalala njaa. Haya, fungasha kilichokuwa chako cha hapa, acha hapa. Adamu akafukuzwa. Fatalaqa Adam min rabbihi kalimatin, akaanza kutubia, analia Adam, rabbi anni dhalamtu nafsi, anna dhalamna nafsi anfusana, au inni dhalamtu nafsi dhulman kathira, Mwenyezi Mungu nimejidhulumu nafsi yangu nyingi tu na hakuna kunisamehe isipokuwa ndo wewe. Fataba alaihi innahu huwa tawwabur rahim, mpaka Mwenyezi Mungu akamkubalia, ameteleza. Fa azalla, akatelezeshwa. Zallalta, umeteleza Adam. Lakini alivyokuwa peke yake alikuwa hivi. Sasa pia mwanaume ni kiongozi wa mwanamke, amuongoze, asimkomandi kwa maneno mazuri, mdomo usimshinde, mpango wa akili yako tu. Yaltaqit baadhi alkalimat, chambua baadhi ya maneno, ili nampa ili simpi. Wanasema ukiamka asubuhi baba, ukiamka asubuhi kwa mkeo, njia ya kumuongoza kwa kufunga maneno, jambo la mwanzo kabisa mtumie SMS nzuri nzuri kwa siku mara mbili. Mtumie asubuhi akiwa kitandani, mtumie usiku akirudi kitandani. Si kwamba mpaka uwe uko mbali naye, pale pale mtumie message nzuri. Jambo la pili wanasema mkumbatie sana, yani mkumbatie, mhagi. Kumbatizi lako kwa mkeo lina afya, linampa utulivu, ni kuonesha kumjali. Mkumbatie mara kwa mara. Utakuta mtu hata ile siku ya harusi, mkumbatie basi mkeo, alia hivi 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 hivi, mkumbatie, na wala isiwe ya kupanga, nikirudi nitakavyokukumbatia utashangaa. Kumbatie bila kumwandaa. Kitu cha tatu katika kumuongoza, ye mwenzio anahitaji mwalimu wa kila saa, upate muda wa kuongea naye. Ongeleni mahusiano yenu, ongeleni jamii na kuona ni vipi, ongeleni kuhusiana na watoto wenu, ongeleni hivi tunavyolea watoto ni kama nyumba ya jirani wanavyolea. Ongelea namna tunavyofurahia mahusiano yetu, akutajie ila zako ujirekebishe. Lakini wasema jambo la nne pia, mjitahidi sana kumpa muda muhimu, time muhimu. Wanawake wengi wanapewa muda, lakini ule wa makombo ule, ushamaliza kazi, umechoka, huna lolote, ndo unaenda nyumbani. Mpe time muhimu. Mbona umerudi kazini mchana, nataka nikutoe kidogo, na wewe ukashangae macho. Yaani kuna watu kamua mke wake Morogoro, kamua mke wake sijui Ifakara huko, basi kamleta hapa mjini, kachakaa kama ukuta wa jiko, hata Kariakoo hapa jui, hamtoi, hamtoi. Ataumwa sasa huyu, asitoke peke yake, toka naye. Tena wanasema ukitoka naye jinasibishe naye, ima picha za pamoja au kumkamata, kumshika mkono. Na wanasema tena na kumkisi mara nyingi. Mtume alikuwa akifanya haya sana, mbusu kidogo, mshike mkono. Kwani asiyojua huyu ni mke wako ni nani? Waoneshe watu huyu mke wako, ona fahari hiyo. Nani huyu? Angalia yule ustadhi na mke wake, angalia mambo yao, ameshikana mikono. Tena mkono unaona hautoshi, mara nyingine unamkumbatia kabisa. Hata kama maisha yenu madogo hivyo hivyo kwa daladala, njoo waifu, njoo njoo njoo. Haya tunayaona kwa wazungu tu, kwani wazungu ni nani? Mpaka mwanamke aseme wallahi ba fulani anajua kupenda yule mwanaume. Mwanamke weza ningempata mimi yule, lakini wewe na yeye, unaona yule imamu wa Islahi yule, naona aibu, tangulia nakuja. Mimi si mkeo, tangulia. Usiwe hivyo. Alafu anasema pia ukimpa muda muhimu, ukimpa zawadi, lakini jambo jingine jitahidi kumpa ukweli, usimdanganye hata kwa dharura. Mpe ukweli mke wako, lakini pia mwambie namna gani unampenda na namna gani unavyomhitaji. Mada yetu ya leo tulisema vitu vitatu visikushinde. Tukasema mfuko usikushinde, mdomo usikushinde, Lakini pia vile vile na kitu gani chengine tumeshasahau? Kitandani pasikushinde. Sawa eh? Kitandani pasikushinde. Amir al-Mu'minin Umar alisema mtu ambaye kitandani pamemshinda afanye tiba hata ndani ya mwaka mzima kwanza. So wanawake nao wanahitaji sana, wanahitaji sana. Mwenyezi Mungu atujalie insha Allahu kheri, tuongokewe familia zetu. Furaha ya wake zetu ndo furaha yetu sisi. Ukimfurahisha atakutii nawe utafurahi zaidi. Mwenyezi Mungu atusaidie insha Allah. Bifadlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.